Kule Mgwashi, chama chetu cha Mapinduzi kilizindua kampeni zake kwa jimbo letu la Bumbuli. Kwa hiyo baada ya jana mimi nikaonelea nichukue fursa hii ya mapema nije kwenu, nije hapa Mponde, na kutokea hapa Mponde nizungumze na wanabumbuli wote, na kilichonileta ni mambo makubwa matatu. La kwanza ni shukurani. Nimekuja hapa kuwashukuru kwa kunichagua kuwa mbunge wenu kwa mara tatu mfululizo, na kwa kweli kwa kunipa ushirikiano katika kipindi chote hicho kiasi tukapata mafanikio makubwa yapata. Lakini la pili lilonileta, nimekuja tuagane rasmi. Nafanya hivi kwa sababu tuliishi vizuri, tuliishi kwa ushirikiano na tuliishi kwa upendo mkubwa sana. Upendo wenu kwangu haujawahi kuchachuka wakati wowote, na leo hii mmeuthibitisha tena. Jambo la tatu, nimekuja na ombi maalum kwenu ambalo nitalisema mwisho kutokana na umuhimu wake. Sasa nianze katika hayo matatu, nianze na la shukurani. Mimi na deni kubwa sana la shukurani kwenu kwa sababu kwa mara tatu mfululizo mmekubali niwe mbunge wenu. Imani hiyo mlionipa ya mimi kuwa mbunge wa Bumbuli imeniheshimisha kote duniani. Mimi nimefahamika na kujulikana na kuheshimika dunia nzima kwa sababu ninyi ndo mliniona kwanza. Ninyi ndo mlinibeba mabegani mkanifanya niwe na kimo kirefu kiasi dunia ikaniona. Hata vyeo na nafasi nilizopata zilitokana na imani yenu kwanza. Kwa hiyo lazima niwashukuru kwa hilo, na sio mara moja, mara tatu mfululizo. Mimi nisingekuwa chochote bila ninyi. Kwa hiyo sasa utumishi unapofikia tamati, lazima nije kushukuru kwa hilo. Nawashukuru kwa ushirikiano katika kipindi chote ambacho nimekuwa mbunge. Mmenipa ushirikiano mkubwa sana kiasi tukapata mafanikio ambayo yamezungumzwa baadhi na mwenyekiti wetu wa halmashauri pamoja na vijana na wazee, kina mama na watumishi waliokuja kuzungumza hapa. Sasa orodha ya mafanikio ni ndefu, tukiamua kuisema hapa tutakesha, lakini wote tunajua kwamba wakati tunaingia sisi Bumbuli hatukuwa na halmashauri, leo tunayo halmashauri. Umeme vilikuwa vijiji vinne tu, leo vijiji vyote 84 vina umeme. Sasa hivi tunagombea vitongoji tu vile vile, na huko tuliahidi kwamba tutafika. Kulikuwa na zahanati 4, sasa hivi ziko 39. Tulikuwa hatuna shule ya kidato cha 5, sasa hivi ziko 3. Tulikuwa hatuna hospitali ya wilaya, sasa hivi tunayo. Wakazi walikuwa wanapata huduma ya maji walikuwa asilimia 22, sasa hivi ni asilimia 72. Na tulikuwa hatuna watumishi sasa hivi tuna watumishi 1600 wanaoishi kwenye halmashauri yetu, wanaopata mshahara na kufanya matumizi ndani ya halmashauri yetu, hivyo kuongeza mzunguko wa fedha na sisi zinatudondokea dondokea huko. Sasa hivi wakati mimi naanza ubunge tulikuwa tunanyang'anyana hela za maendeleo na halmashauri ya Lushoto. Sasa hivi sisi kwa mwaka tunapata takriban shilingi bilioni 34 kwa ajili yetu sisi Bumbuli. Orodha ni ndefu ndugu zangu. Ninyi ni mashahidi, mmenishirikisha katika kila jambo la maendeleo ambalo limefanyika katika vijiji vyetu. Wote mnajua. Kwa pamoja tumejenga madarasa, tumejenga madaraja, tumechimba mifereji, tumechangia na rola za maji, tumetoa mitaji kwa vikundi, tumeanzisha ligi, tumetoa jezi, tumetoa mipira, tumebeba kina mama na vijana na mambo mengine mengi. Kwa hiyo mimi leo nafarijika kwamba Nafikia tamati ya utumishi wangu tukiwa na rekodi nzuri ya mafanikio. Sasa haya yote ambayo tunayataja hayakupatikana kwa sababu ya ubora wangu na uhodari wangu peke yangu. Tumeyapata wote, tumeshirikiana kwa pamoja, mimi, ninyi, uongozi wa chama, halmashauri na serikali kuu. Nawashukuru wote. Sasa ni kweli kwamba bado changamoto za maendeleo hazijafika mwisho jimboni kwetu. Mimi nitakuwa wa kwanza kusema hivyo. Ukienda kwenye baadhi ya maeneo bado huduma zote hazijafika. Kuna baadhi ya watu kwenye vitongoji bado wanadai umeme, kuna watu wengine bado wanadai maji, kuna sehemu nyingine shule hazijaisha. Ni kweli, wala si uongo. Na kwa kweli kuna hata baadhi ya watu huwa wanapiga picha za maeneo yenye hali duni jimboni kwetu na kusema tizameni, hamna kinachoendelea. Mimi nasema ni kweli, hali hiyo ni uhalisia, lakini ndio kitu kilichonisukuma mimi kuomba ubunge ili nje nitoe mchango wa maendeleo ya kwetu. Hatujafika pale tunapotarajia, lakini tumepiga hatua. Mwenyezi Mungu siku ya hukumu tutaenda pale kwenye kiti cha hukumu, kila mtu ataulizwa maswali yake. Sisi ambao tumepewa dhamana ya uongozi pia tutaulizwa maswali. Sisi tutaulizwa maswali ya aina mbili, yale ya kawaida ya kibinadamu, lakini pia tutaulizwa kwamba nilikubariki na nafasi ya uongozi, je, uliitendea haki? Mimi leo nasimama mbele yenu kwamba siku yangu ikifika ya hukumu, nikiulizwa swali hilo, je, ubunge wa Bumbuli umeutendea haki? Nitajibu ndio mbele ya muumba wangu bila uoga wala wasiwasi. Na nitajibu hivyo kwa sababu nina mashahidi, na mashahidi ni ninyi. Kwa hiyo mimi nawashukuru. Jingine, ndugu zangu Wanabumbuli, mimi ni mwanadamu na sio mkamilifu, nina kasoro zangu, na mimi nilifanya makosa aidha kwa kugharifirika au kibinadamu wakati niko mbunge. Kwa wale walioumizwa na makosa yangu na udhaifu wangu, leo wakati tunaagana, naomba mnisamehe. Mlinipenda sana. CCM oye! Mponde oye! Sasa ndugu zangu, kwenye kuaga, naomba nizungumze mambo ambayo yako kwenye fikra zetu, ndimi zetu na nyoyo zetu, mambo ambayo baadhi yenu mmenifuata na kuyazungumza. Baadhi yenu mmenitumia ujumbe na kunipigia simu. Mmesema kwamba sasa nianze kwa kusema kwamba wote tunakubaliana kwamba utumishi wangu kwenu umefikia tamati kwa namna ambayo mimi na ninyi hatukutarajia, si ndio? Naomba nirudie message ambazo mmenitumia, jumbe ambazo mmenitumia, wale ambao mmenifuata kuzungumza na mimi, na hata hapa leo mmesema kwamba utumishi wangu kwenu kwa nafasi ya ubunge umetamatika kwa namna ambayo hamkutarajia. Ndio. Sasa hata hivyo, naomba niseme kwamba kwenye chama chetu kutoteuliwa ni moja ya matokeo ya kuomba uteuzi. Kwa hiyo lazima kwa viongozi ambao wanaomba nafasi hizi uwe tayari wakati wowote kupokea uamuzi wowote.
Moja ya mambo mazuri na ya msingi kwa chama chetu, Chama cha Mapinduzi, ni kwamba hakuna mtu spesheli ambaye kuteuliwa kugombea ni garantii. Naomba nirudie. Moja ya mambo bora na ya msingi kwenye chama chetu ni kwamba hakuna mtu mmoja ambaye yeye ni spesheli kiasi kwamba kuteuliwa kugombea yeye ni jambo la garantii. Mimi binafsi, kama ambavyo mmenisikia, nimeyapokea haya maamuzi na naomba na ninyi pia myapokee bila kuweka hasira wala kinyongo. Kama nilivyosema, moja ya mambo yaliyonisukuma nije hapa siku ya leo ni simu nyingi na message nyingi mnazonitumia kana kwamba kuonekana mmefadhaika, kuonekana mmenyong'onyea, kuonekana mmekasirika, kiasi kwamba napata hata wasiwasi wa kuwaunga wale walioteuliwa. Sasa mimi niseme, naomba jambo hili tusiliruhusu. Tubaki kwenye imani kwamba kamati kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa ambayo mimi niliwahi kuwa mjumbe wake, pole, basi tutulie kidogo basi. CCM oye! Basi tumsogeze mama pembeni huyo ili tuendelee. Mponde oye! CCM oye! Mponde oye! Naomba niseme kwamba kumekuwa na maneno mengi. Naomba utulivu kidogo. Naomba niseme kwamba kumekuwa na maneno mengi na nadharia nyingi kuhusu sababu za uamuzi ule wa kamati kuu. Mengi ya maneno hayo na nadharia hizo ni za uongo na uchonganishi. Na wasihi tubaki katika imani kwamba kikao kikubwa na cha heshima kama kamati kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa ambayo mimi niliwahi kuwa mjumbe wake, siku zote kitafanya maamuzi kwa kuzingatia maslahi mapana ya chama chetu. Lazima mimi kama kiongozi, lazima wakati wote nibaki na imani hiyo. Kama mwana CCM nikipata taarifa nyinginezo nitakuwa wa kwanza kusema, lakini kwa sasa tunaenda na imani hiyo. Sasa utamaduni huu wa wana CCM waliokomaa kupokea matokeo na maamuzi ambayo hawakuyatarajia, wakati mwingine umepelekea baadhi ya watu kusema bwana, huko kwenye CCM nyie wote ni wanafiki, kwamba inawezekanaje umeomba jambo, umewekeza jitihada ya kulipata na rasilimali, afu likaenda kinyume chake, na wakati mwingine watu wakawa wanakuzongazonga kwamba bwana haikuwa sawa, alafu wewe ukaona kwamba ni jambo la kawaida, huonyeshi maumivu, huonyeshi hasira. Baadhi ya watu wanasema hicho ni kinyume cha uhalisia wa hisia za kibinadamu, kwamba wewe ni binadamu, hivi kweli unakuwaje kawaida kwenye jambo kama hilo? Hayo ni maswali watu wanauliza. Ndio maana wanatuita wanafiki, kwamba haiwezekani, we muongo, umekasirika, umenuna, hapa unatudanganya, lakini kwa kificho unafanya fanya fujo huko, kwa kificho unagawanya gawanya watu, kwa kificho umekasirika. Hayo yanasemwa. Sasa ninyi ni wanabumbuli, mnajua mimi kwa kauli na kwa vitendo Hamjaniona wala kunisikia nafanya chokochoko zozote za kuvuruga chama chetu Bumbuli. Uongo kweli? Kwa mimi ninayoyasema hadharani kuhusu nilivyopokea jambo hili ndiyo ninayoyafanya nikiwa mwenyewe. Kwa hilo la kwanza. Lakini la pili, watu wanauliza bana, haiwezekani. Na yuko rafiki yangu mmoja hapa anaitwa John Marwa, alinivamia ofisini akaniuliza, wewe mbona unaonekana wewe jambo limetokea unaonekana wa kawaida tu. Sasa nataka nimjibu yeye na wenzake kwamba sababu ni mbili. Sababu ya kwanza, mimi ni muumini na muamini Mwenyezi Mungu sana, na naamini kila linalomtokea mtu na kila linalotokea ni kwa mapenzi ya Mungu, kama baadhi mlivyosema. Na mimi namshukuru Mungu sana, amenibariki kwa kunipatia watu wake, watumishi wake wanaoniombea sana. Sasa wakati mwingine zawadi kubwa anayoweza kukupa muumba wako Mwenyezi Mungu ni kuufunga mlango ambao wewe umetaka sana kuuingia. Wakati mwingine majibu ya sala na dua ni kukukatalia kile unachokitaka. Mimi ndio imani yangu. Kwa hiyo mimi sifadhaiki, na naomba na ninyi msifadhaiki, kwa sababu mwingine zawadi kubwa anayoweza kukupa muumba wako Mwenyezi Mungu ni kuufunga mlango ambao wewe umetaka sana kuuingia. Wakati mwingine majibu ya sala na dua ni kukukatalia kile unachokitaka. Mimi ndio imani yangu. Kwa hiyo mimi sifadhaiki, na naomba na ninyi msifadhaiki, kwa sababu mlango huu wa utumishi wangu kwenu kama mbunge haukufungwa na binadamu. Mlango huu umefungwa na Mungu na ameufunga kwa makusudi yake mazuri zaidi. Ukiwa mtu wa imani, jambo hili halikusumbui. Kwa mimi kama mtu wa imani nimepokea kwamba kila litokealo ni mapenzi ya Mungu. Kabla sijapewa wanachama, tulipewa mafunzo, na wakati napewa mafunzo ya kuingia CCM na miaka 18, sikutarajia kwamba nitakuwa kiongozi, wala sikuingia CCM ili niwe kiongozi. Niliingia kwa kuvutiwa na misingi, shabaha na ishwa ni azimio la pamoja la mkutano mkuu wa TANU na ASP wa kuvivunja vyama hivyo na kuunda Chama cha Mapinduzi. Umuhimu wa azimio huu hilo ni mkubwa kiasi kwamba ndio umewekwa mbele kabisa kwenye katiba ya CCM. Ukifungua katiba ya CCM, kitu cha kwanza unachokiona ni azimio la TANU na ASP kujivunja kuunda CCM. Tulifundishwa. Mimi nilivyosoma lile azimio nikavutiwa na sehemu ya mwisho ambayo ilifanya mimi niingie CCM, na naomba niisome. Inasema hivi: chama tunachotaka, tunachokiunda, tunataka kiwe chombo madhubuti katika muundo wake na hasa katika fikra zake na vitendo vyake vya kimapinduzi vya kufutilia mbali aina zozote za unyonyaji nchini na kupambana na jaribio lolote lile la mtu kumwonea mtu au shirika au chombo cha nchi kuonea na kudhalilisha wananchi, kudhoofisha uchumi na kuzorotesha maendeleo ya taifa. Ukisoma lile azimio, sehemu hii ni ya kimapinduzi. Mimi ndio ilinifanya niingie CCM. Sasa nafahamu kwamba bado safari ya kufikia utimilifu wa shabaha hii hatujaifikia kama CCM.
Jamani, siku ile nilivyosikia mheshimiwa hajarudi jina, nilitoa machozi. Hata nyumbani kwangu nilipofika kina mama wale siku ile hatujalala kwa raha kwa ajili January aliyotutendea. Nikizidi kuongea naweza nitoe machozi.
January ndiyo kila kitu, katujali kama wakina mama, kwa kujua kuwa hakuna kama mama. Nani kama mama? January baba, naamini kwamba hata kama hujaupata huo ubunge, lakini serikali ya Mama Samia iko nawe na bado anaendelea kukukumbuka. Na sisi baba yangu tunakuenzi, dua za mama hazipotei. Mwanangu January, uliotutendea kama akina mama na kututhamini, mama wauza matunda na mboga mboga na mama wote wasoni, hongera baba, hongera baba. Hata nikisema hapa nilipo machozi yataka kububujika kwa yale ya sisi kama mama tunakushukuru, hasa wa mama wa Soni Stendi. Mimi peke yangu nilivyosikia asubuhi na kumpeleka mtoto hospitali, nikampeleka haraka nije kumuona January kwa uchungu na mapenzi na January, na naamini hata hao waliosema na wanaosema na kusema, January umefanya kazi. January, mimi kitongoji changu kilikuwa kina shida ya nguzo ya umeme, lakini baba wewe ulimpatia nguzo za umeme. Nakushukuru, nakushukuru sana January.
Hakika ya mpenzi ni mtiifu kwa ampendaye. Mheshimiwa Mneki, ulitupenda na ndio sababu tukaleta mapenzi kwako. Kwa kuwa wema hulipwa kwa wema, tutaendelea kuendeleza wema kama Mneki wetu, kama ndugu yetu, kama kaka yetu. Na mimi nataka niwaambieni, yupo msanii mmoja alisema mapenzi ni kama sindano, huwezi kuificha, kwa kuwa ukiificha itakuchoma. Kuficha mapenzi kwa January Makamba haiwezekani. Ninaomba nirudie, ndugu Mneki na mbunge wetu mstaafu, huyu msanii alisema mapenzi ni kama sindano, huwezi kuificha kwenye makochi au chumbani au kwenye kitanda, kwa sababu ukiificha inaweza ikakuchoma. Hatutokuwa tayari kuficha mapenzi kwa January Makamba. Nimeona ni utoe unafiki wa nafsi. Tutakupenda, tutaendelea kukupenda na tunakuombea. Na kwa kweli nitumie jukwaa hili, ndugu zangu waandishi wa habari na wananchi, kumwambia mama yetu Samia, pamoja na yote yaliyoendelea kwenye vikao tumeyapokea. Tuna imani na kamati kuu, tuna imani na halmashauri kuu, tuna imani na mwenyekiti wetu wa CCM, lakini Makamba amvute karibu.